Sana na ni vyema wasikie kanisani kuna watu. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao wako katika mitandao, Mungu awabariki sana. Kanisa hili linaitwa Hema la Maombi, liko katika mji wa Eldoret kwa ghorofa ambalo linaitwa The White Rock. Ni ghorofa la tatu ukiwa kwa pale Kisumu Road junction ya kuingia kwa Mabaya. Ukiingia tu unaingia tu kidogo kama 400 meters utapata ghorofa ambalo ni ghorofa nzuri kabisa inaitwa The White Rock. Hapo ndipo kanisa letu la Hema la Maombi linapatikana. Ni asante kwa wote ambao wameingia katika madhabahu. Wewe Mungu, wewe mwenye umeingia katika madhabahu, wewe ndio Mungu alikuwa amekusudia uingie na upate kufunzwa. Bwana asifiwe. Kumbuka kazi ya Mungu hatuifanyagi kwa sababu ya kusudi lingine, ni kuwafunza venye tu mfalme wa Mungu unataka. Bwana asifiwe. Kama sasa hivi najua tayari umeshajifunza hata katika kipindi cha maombi, tunapendana sana kuona kipindi cha maombi, na kama kuna kipindi kizuri ni hicho cha kwanza cha maombi, na nacho hichi pia cha mafunzo, bila kutupa wakati. Kwa majina mimi naitwa Sammy Hinga, lakini kwa mitandao utapata najiita Sammy wa Gita. Sammy wa Gita ni title yangu pale kwa mitandao, kwa sababu mimi pia ni msanii. Kabla sijaanza kuhubiri moja kwa moja nilihubiri kupitia muziki. Kwa hivyo kuna wakati nilikuwa nazunguka sana Kenya mzima nikijaribu kuhubiri kutumia muziki wangu, na asante kwa sababu pia watu walikubali kuhubiriwa na muziki wangu ambao ulikuwa ni nyimbo za Mungu ambazo nilikuwa nazipiga na design ya one man guitar. Mimi ndio nilianza mtindo wa one man guitar mugithi ya gospel, kuchapa gitaa live, kusifu Mungu bila kuogopa. Na asante kwa wale ambao walipenda hiyo kazi, na pia bado tunaendelea kuhubiri na tunaendelea bado kumsifu Mungu katika madhabahu haya ya hekalu la Hema la Maombi, na ni jambo zuri zaidi. Kwa hivyo wote ambao wako kanisani, Mungu awabariki sana kwa kumwezesha kuingia. Haujaingia hapa kimakosa, na umeingia hapa kwa sababu Mungu alikusudia upate mafunzo, na pia ombi lenye umeomba, amini kwamba Mungu atakutendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nisikie amen kubwa. Amen yenu wacha isikike kwa sababu mko wengi sana. Nataka tuingie katika kitabu cha Mithali, Mithali ama Proverbs kwa Kizungu 15:6 na tusome 8. Proverbs 15:6 na tusome 8. 15 tusome 6 na tusome 8. Naye kitabu hichi nitakisoma ili nisonge kwa haraka, kama masaa yetu sio mbaya, lakini itabidi niende haraka. Mimi huwa sikai sana kwa mahubiri, kwa hivyo be very careful, shika mahubiri yangu haraka haraka, weka neno lenye linakusaidia ndani yako, ili tunapomaliza mahubiri haya usitoke bure, kwa sababu ni vyema sana kushika maandiko. Hii ndio chakula ya kiroho. Naye inasema hivi, nitasoma kwa Kiswahili. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu. Shika vizuri, nirudie. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu. Kitabu hiki cha Mithali ambapo nimekisoma, hiyo neno ambayo nataka pia tutaruka tukuje hapa 8, inasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Hiyo ndio ambayo tunawafunza katika, ama nimeiongelea kidogo katika maombi ambapo tulikuwa tunaendelea katika kipindi cha maombi, kwamba kukuwa careful na maombi, kwa sababu hiyo inakosanisha watu wengi sana na Mungu, kwamba umeomba jambo, umepromise Mungu jambo, lakini baada ya kupewa unapata ulifomota, ulipata mali ukasahau Mungu ukaenda zako. Hiyo ni hatari sana. Sasa hapa hii sita nataka tuanzie hapo kwamba katika nyumba ya mwenye haki kuna akiba nyingi. Sometimes unaweza kuona wewe wa kawaida sana hata kama hauna mali. Kama sasa hivi mfuko ambao umepata katika maombi, hiyo ni akiba ya ajabu sana, kwa sababu hiyo inaweza kukusaidia ukuwe milionea hii dunia. Ati kwamba umejua kwamba kuitanishwa kwako na Mungu kuna na hali. Je, nikiambia Mungu anipe milioni 2 nitampata hata kama ni 400,000 unamwambia. Je, utatimiza hilo jambo? Hiyo ni connection ambayo itafanya Mungu akutimizie ombi lako ama akatae kulingana na venye moyo wako uko. Kwa sababu Mungu akiangalia moyo wako aone wewe ni mwenye haki. Mwenye haki, unajua wakati maandiko yanaongea kuhusu mwenye haki, watu wengine wanakotaka kuunderstand. Mwenye haki ni nani? Sio hivyo venye unafikiria.
Watu wengine wanafikiria vingine. Mwenye haki ni yule mtu mwenye anaonekana sana, yeye ni mtu ameokoka sana kuliko wengine. Hapana, mwenye haki ni mtu mwenye, kama sasa hivi venye nimekufunza kwamba unapoomba Mungu kitu, kama umemwaminia jambo fulani, wacha moyo wako wewe mwenyewe hauwezi kujidanganya na hauwezi kudanganya Mungu. Wewe mwenyewe unajijua vyema sana kwamba mimi sasa hata nikishika milioni ninajua chenye nitafanya nacho. Kama umeomba Mungu, umemwambia nimekupromise Mungu, utakaponibariki na kiwango kama hichi cha fedha, nitachukua kiwango fulani na nitakupa, nitachukua 300, 400,000 nitakupa. Mwenye haki ni yule mtu mwenye hakika bila kusukumwa atatimiza lile jambo, bila, hebu sema bila kusukumwa. Sema na kinywa chako, nataka leo tunahubiri na wewe, leo sitahubiri peke yangu. Nimechoka kuhubiri peke yangu. Ati bila kusukumwa lile jambo uliloliambilia Mungu utalitimiza. Tumeshikana? Huyo ndio mwenye, na hiyo ndio moyo ambayo duniani hakuna watu wengi wanakuwa na moyo kama huo. Ukisikia mtu mwenye haki, cha kwanza ni mtu anamwamini Mungu. Na ukimwamini Mungu, tulipata kuna maandiko tulisoma last week ikasema kuamini ama imani, unapoamini kuwa na imani, hapo ndipo utashinda vita zote hata za dunia. Kwa sababu ukiwa na imani, unamwamini Mungu, uko na imani. Ukimwamini Mungu hauwezi kuwa mkaidi, aliseme sasa mimi namwamini Mungu, lakini wakati imefika jambo lipo kwa mkiongea na yeye, kuna jambo mliambiana, alafu kwanza kulitimiza, hauwezi sema yeye ni mtu wa imani. Kwa sababu kama yeye ni mtu wa imani na wewe ni mtu ambao unamwamini Mungu, utaogopa, utakumbuka mimi niliambiana na Mungu kwamba akinitendea hili nitamtendea hili. Sasa kwa sababu ninamwogopa Mungu nitatekeleza. Na ukishalitekeleza lile jambo, Mungu akiwa mbinguni anafurahishwa na wewe, na akiwa mbinguni anakutazama, anakuona wewe ni kati ya watu ambao anapenda, ambao wako na moyo ambao sio wa mwanadamu wa kawaida. Kwa sababu mwanadamu wa kawaida ni mtu kigeugeu. Kuna jamaa aliimba wimbo kigeugeu na ukashika sana hapa duniani ama hapa Kenya. Na ni ukweli wanadamu wengi ni vigeugeu. Mtakuwa na mtu leo mumeambiliana jambo hili, mumeambiliana tuombe, ama umeambia Mungu wacha niombe jambo hili, Mungu ukinitimizia nitafanya hivi. Ukishapewa shughuli zako zinakuwa mingi kuliko pesa zenye ulipewa. Umepewa milioni, unaanza bajeti ya 1.5. Hata hujatoa ya Mungu kwanza. Hapo ndipo utapata uadui yako na Mungu imeanzia. Na nikakwambia vizuri, Mungu atakunyorosha kwa njia moja ama nyingine. Kuna wengine wanapatikana zile pesa kama wanazishika, lakini baada ya kuzishika unapata nuksi za maisha zimeanza. Unapata venye tu nimekwambia, ulinunua nyumba mahali hapo, ulinunua ploti ukajenga. Baada ya kujenga serikali inatengeneza mapi, inasema barabara imepitia hapo. Hiyo ni pesa ya Mungu inakujiwa. Kwa sababu wacha nikuibie siri moja, kuna barabara zenye serikali ilikuwa imechora, zingine zimechorwa ukiwa tu hapa, lakini ukienda kwa system wanakuambia iko kwa map. Wewe unadhania kilichorwa wakati wa mababu na mababu, hakuna. Zingine hazikuwa zimechorwa wakati ya mababu na mababu, zingine zinachorwa, zinatengenezwa na zinawekwa kwa system. Sasa hebu imagine sasa tu umenunua, ulikuwa tulikuwa juzi na wewe hema la maombi, ukakuja ukapata kanisa nzuri kama hema la maombi, lakini iko na neema na kibali cha baraka, ukafunzwa ukajua venye Mungu anatakanga. Bahati nzuri wewe ukaingia ukapita mtihani, kupita mtihani ukafaulu, ukaenda ukanunua ploti, ukajenga nyumba mzuri kama ile yangu nilijenga. Mimi niliomba Mungu nikajenga. Nimekwambia nilikuwa kawaida kama wewe. Kwa wacha kuangalia kusema hapana, watu wenye wanajenga kama wanakuwa na magari kubwa kubwa ni watu wenye walipata mali zimetafuta. Hapana. Watu wengi sasa hivi, hata wengi wachache sana wenye wamepata pesa za kugawa. Wengi sana ukichunguza watu wengi sana wamebarikiwa tu wakiwa tu kama wewe. Na ndio mtu abarikiwe, kuna kitu anakuwa amefurahisha Mungu nacho. Kukuwa na moyo usio wa kawaida. Hautabarikiwa kuwa na moyo mbaya wa wanadamu wa kawaida, moyo ambao sio moyo mzuri. Na nikakwambia saa hizi kwamba Mungu akiweza kukutazama mtu akikupea milioni 3 leo hii, utawacha kazi yake na utaingia kanisani. Utaenda katika mashughuli zako, utaona Mungu anaweza kukunyima ili ukae miguuni mwake siku zako zote za hapa duniani. Hiyo ina maana wewe utakontrol unataka aje? Unataka utajiri na unataka Mungu. Kama unataka utajiri na unataka Mungu, tengeneza moyo. Tengeneza moyo wako. Kuwa mtu mwaminifu. Kama Mungu akikupea milioni 2 utatimiza chenye ulimwambia na utaona ni ngumu. Juu watu wanakuwa wabaya sana. Yaani uko na milioni 2 lakini pia Mungu 300,000 Lakini kuleta hiyo 300,000 kwa kanisa unaona ni kama ni pastor unasaidia. Unasahau kwamba sio pastor ulikuwa umeambia kwamba utamletea, ni Mungu ulikuwa umeambia utamletea. Kwa hivyo wakati unapoleta zile pesa zako hapa, sio pastor umekuja kuletea, umekuja kutekeleza kile kitu ambacho ulikuwa umeambia na Mungu. Ndio ujiondolee lawama na maisha yako iwe vizuri. Wengine wanashikana tu hivi. Na unajua uzuri ya Mungu, kwa Mungu hautapigwa. Hakuna mtu atakunyorosha ati akwambie lala viboko. Tunakumbuka siku moja ukiomba kwa hema la maombi, uliambia Mungu akupea 2 bilioni na utakuwa 300,000. Lakini sasa umetoroka kanisa, tunakuja kukulalisha viboko hapa, hakuna, hautawahi pata. Sasa Mungu anakunyorosha kiroho. Unaona vile uliomba zile pesa zako kiroho na zikatendeka. Hivyo ndio Mungu pia atakunyorosha. Hapo ndipo utapata umefanya maendeleo yako, unapata ploti kama barabara, ploti penye ulichukua, kumbe barabara inaamua kudesign barabara hapa. Unapata imechora na inatengeneza map na inapeleka kwa ofisi, inasema barabara ya kwenda pale Cheptile unaweza ipitie hapa. Unapata exactly penye ulinunua ploti yako ni one of the ploti ambayo imekamatwa na imeshikwa na inasemekana kwa serikali ama iko kwa barabara. Hivyo ndio Mungu anakujenga vitu zake. Haya, wengine utapata venye tu nimekuambia kwamba utapata haujatimiziwa, unashangaa ni kwa nini haupewi. Kwa sababu Mungu amekutazama, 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 huyu dada ama huyu ndugu, haki ni tupei, atafanya venye alisema, yeye ni mwongo. Na nikakwambia jifunze kuwa mwaminifu. Mwaminifu. Na ukiaminika kwa Mungu hakuna jambo kubwa, hakuna pesa mingi kwa Mungu by the way. Hata ile nimuuliza ni mamilioni, kwa Mungu yeye haoni ikiwa mamilioni ni kidogo sana. Na ndiposa nimekwambia kwa maombi, wacha kuomba vitu ndogo, kwa sababu ukiomba vitu ndogo utapewa hizo ndogo, lakini ukiomba vitu kubwa utapewa kubwa. Maandiko sasa hapa imesema mwenye haki anakuwa na akiba mingi. Kuna akiba anakuwa nazo. Akiba ni kama imani ambayo sasa tayari imeshaingia ndani yako, kwamba umeshajua siri moja, kumbe nikitengeneza moyo wangu na niongee na Mungu vizuri, Mungu atanibariki na baraka ambazo naonaga watu wengine nazo. Hiyo ni akiba ya ajabu sana, kwa sababu mtu wa dunia wa kawaida hajui hiyo. Wewe mteule mwenye unaingia kwa madhabahu kama ile ya hema la maombi, wewe ndio unajua kwamba kumbe nikitengeneza moyo safi hakuna pesa mingi kwa Mungu kuitisha. Nikitaka 10 milioni atanipea. Bora chenye tumeongea na yeye tukuwe na maagano, na maagano yale ambayo tutatoa ni itimike. Hiyo tu ndio siri. Uko na akiba ya kujua jambo lenye Mungu anataka kwa maisha yako ili akutendee mambo makuu. Alafu acha nikwambie kitu kingine kama venye maandiko hapa imesema. Hii maandiko ya Proverbs 15 verse 8 9 inasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Hebu imagine ukiwa mtu mwenye mtu mbaya, yaani mtu mwenye hapendezi Mungu, ukitoa sadaka yako Mungu kukasirika na kasirika. Kwa hivyo hata ni hatari sana kutoa sadaka. Kama unajua wewe ni mtu mbaya, mtu mwenye sio mwaminifu, mtu mwenye sio mzuri, usipende kutoa sadaka. Kwa sababu ukitoa sadaka baadaye Mungu afurahie na kasirika. Hebu imagine atunatoa Mungu afurahie, Mungu kuboeka na kuboeka na wewe. Mimi sio mimi nimesema, ni maandiko yamesema. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo. Mtu mbaya ni mtu kama wewe unasikia wameaminiana na Mungu. Umekuja hapa. Unajua nilikwambia kwamba usiangalie wingi ambao watu ambao tuko nao. Nikakwambia afadhali uwe mahali penye kuna watu 10 na ukiomba Mungu anakusikia kuliko uwe mahali penye kuna watu 1000 ambapo dakika ya mwisho utapata wewe unatoka empty. Kwa wale watu 1000 hakuna mahali penye Mungu anakutambua. Lakini ukiwa mahali kama hapo upate mafunzo kama haya, uyashike. Nimekupromise utabarikiwa vitu tuko na wewe hapa. Na nikakwambia mimi by the way nilibarikiwa nikiwa tu katika madhabahu ya hema la maombi. Tukiwa tu watu wachache, watu wangeniangalia wanidharau. Lakini mimi pangu nilijua secret moja. Mungu hatanibariki kwa sababu nitakuwa mahali kuna watu wengi sana. Atanibariki kwa sababu nimetengeneza moyo wangu, amenijua vyema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kununua kitu kama hii keyboard sio jambo kubwa by the way. Mimi hii sio nitanunua. Nakumbuka wakati hata nilinunua hii keyboard. Wacha tu niseme na sio kujisifu ati hii mjue ninatoka sana. Nakumbuka wakati niliponunua hii keyboard, kazi haikuwa mzuri. Lakini nilinyamaza hivi nikaangalia kanisa haina keyboard, nikaamua kununua. Naye baada ya wakati nilinunua, Mungu akaona chenye nimefanya.
Unajua saa zingine kuna watu unawapata kanisani wanatoa, unadhania wanatoa ndio waonekane, lakini kumbe kuna kitu wanatafuta kwa Mungu. Niliponunua hii keyboard 38,000 ilikuwa inaelekea 40,000. By the way, hiyo wakati mambo haikuwa mzuri. Kuna wakati mwingine nilikuwa nahitaji hiyo kitu. Nilikuwa na pesa kidogo sana, kitu kama I think nilikuwa na kitu kama 100,000, kitu kama 80,000. Pesa yangu ilikuwa imerudi chini kidogo. Nilikuwa na kitu kama 80. Hebu imagine nikanunua kama 40, nusu yake. Na sasa tunanunua ile nikainunua, nainunua ikuje ifanye kazi ya Mungu. Na mpaka sasa hivi nafanya kazi ya Mungu. Nafurahia sana wakati nafanya kazi ya Mungu. Naye Mungu mwenye ako mbinguni, ni kitu gani kitasababisha nitakapomwambia Jehova, sina kwamba tu hata unibariki hata na kama kamilioni kadhaa niweze na kujenga. Kama umegawa pesa zako nusu, huyu Mungu anaangalia anaona kama mtu amegawa pesa yake nusu leo, huyu mtu nikimpee 10 million, one day anaweza nyamaza hivi agawe hata 5 million ama 3 million awekelee kwa kazi ya Mungu. Kwa sababu kama unawezeshwa kutoa ukiwa na 100, unawezeshwa kutoa 50 ama 40, inamaanisha wewe hata ukiwa na kiwango kikubwa zaidi cha fedha, hapo hapo Mungu anakuambia, anaangalia kama anaaminikana akiwa na 1000. Ndiposa unasikia hauwezi aminiwa kama huaminiki kwa kiroho, hata kuamini hauwezi. Kama anaaminika kwa 1000, hii ni kumaanisha huyu mtu hata akiwa na 1 million, hii tabia yenye anafanya akiwa na 1000 anaweza fanya akiwa kwa 1 million. Na hakuna kitu ya ajabu kama mtu mwenye ako na 1 million na afanye tabia kama yenye alikuwa anafanya naye akiwa na 1000. Huyo mtu ni mtu wa ajabu sana. Kwa sababu ni kumaanisha akiwa na 1 million hautahangaika na kitu ya 200,000 kwa kanisa akiwa na 1 million. Mtashangaa wamekuja hapo ndipo unapata kwa kanisa kuna watu wanaona sana shida. Na huyu mtu, kwani watu wanatoa pesa? Na watu wanakuwa na mzuri wa kutoa. Sio hivyo, huyu mtu hata wakati alikuwa na 1000 alikuwa mtu mzuri. Sasa wakati alifikishwa kwa mamilioni, kukifika ni kitu ya 200,000, kutoa 200,000 kwa 1 million inamaanisha unabaki na 800,000. Kwa hivyo huyo mtu amekuja amewekelea pesa nyingi kwa kanisa na shida. Ai, na kwani watu, huyu mtu si hata angeinama hivi afikirie niko na shida hata nigonge hivi 200,000, hata nigonge na 50. Lakini ametoa kanisani, unapata amekuja anaiwekelea. Hawa wanaitwa watu ambao wako na roho ya Mungu, ambapo ni watu wazuri sana, na si ati ni wazuri kwa sababu wako na mingi, ni wazuri hata walipokuwa na kidogo. Na hapo ndio kipimo ya Mungu inafanyia kazi. Je, unaaminika na 10,000? Unaaminika na 100,000? Ukiwa na 100,000, unaweza surprise kanisa siku moja tu umekuja umetoa 10K kwa church. Useme nimeamua, nimeona hii kanisa iko na, ninaona ninasikia kuibariki kanisa na 10 ama 20K. Ukuje tu iwekelee kwa madhabahu. Unajua unapofanya hivyo umepea Mungu picha ya ukiwa na 1 million. Umempa Mungu picha ukiwa na 2 million, amejua. Ameshajua, amechukua hiyo hapo. Hiyo anachukua na anaiweka. Na Mungu uzuri anasema kwamba msidhanie ni muongo ama mdhanie yeye hana macho ati haoni. Unaweza tena kitendo kizuri leo. Kama mimi ni wakati niliponunua hii keyboard, baadaye nilikoka karibu miaka ingine kama ngapi? Karibu miaka 3, 4, 5 ndio nikabarikiwa na uwezo wa kujenga nyumba ya mamilioni. Hebu imagine kutoka hiyo miaka kama 3. Ndio ilisha ndio nikapewa kiwango ya pesa. Hebu imagine mtu mwenye alikuwa kwa 8, alafu kitu kama 3 months, 3 years imeisha, ameinuka mtu anakolea. Ameenda kwa mamilioni. Si hapo mtaona sio kwa kawaida, mtashangaa imekuwaje? Juu 3 years ukiwa mtu mwenye unafanya kazi ya kawaida kama mimi nilikuwa nafanya kawaida, huwezi fika hata unaweza pata hujafikisha hata 1 M. Sio maajabu. Unagonga hata 500, hata 200,000 unajipata hauna. Unachapa kazi vizuri. Na unaamka mapema sana unafanya kazi. Sio wewe kazi. Lakini ndio upate neema ya kupata fedha mingi ni Mungu akuje. Aingilie kati kazi yako. Kazi zako kwanza unafanya kazi unafanya iko na watu wengine karibu 100. Lakini yako ni ikuwe different, ikuwe na baraka, lazima ikuwe kuna kitu Mungu anaangalia. Na anaangalia roho, sio kitu kingine, moyo wako. Moyo wako. Je, huyu mtu nikimpa 1 million, nikimpa 2 million, anaweza kuwa msaada kwa watu, anaweza kuwa msaada kwa kazi yangu. Akiona kabisa unaweza kuwa kama sasa hivi bado mimi najua naangalia moyo wangu. Nasema Sammy sasa nikimpa kabisa kabisa, anaweza kuwa msaada wa kanisa. Anaangalia kama Sammy akipewa fedha kabisa, siku moja yeye hata ile hewa anashindana akisema ati itakuja kununuliwa, yeye atainunua peke yake. Kwa sababu hakuna venye nitakuwa na uwezo, tuseme for example niko na kama 5 million ama 10 million na hema ni ya 1 million na nimeshinda hapo najisumbua, nitaiendea. Utashangaa nimenunua kitu ya 1 million peke yangu. Si ati nimeitoa ndio muone pesa hiyo ati niko na pesa mingi.
Nimeitoa kwa sababu niko nayo na Mungu amenipea. Na Mungu kumbe aliniaminia, alijua huyu nikimpa pesa mingi, kutoa hata 1 million sio kitu kubwa. Kwa hivyo na ndio nawahi kuambia, unapoona mtu akikuja kwa kanisa atoe pesa mingi, isiwahi kukushtua sana. Unajua ni kwa nini? Yeye anajua pia ametoa na Mungu wake. Anajua kiwango chenye Mungu amemtoa. Na usidharau yako kidogo. Akisema sasa mimi ninaona kidogo, bwana, mimi mpaka nasikia hivi kupeleka sadaka ama fungu la kumi. Naona ni kidogo sana. Hapana. Hiyo yenye unafanya sasa hivi ukiwa mdogo ndio inakupea mileage au inakupea pass kwa Mungu. Je, ukiwa na mimi unaweza fanya kiwango gani? Na hapo ndipo unapata Mungu ameanza ama anaendelea kukuinua. Hata ukiwa umebarikiwa bado unaendelea kubarikiwa tena. Si unaona kama tunabarikiwa kama Ayubu alibarikiwa tena akabarikiwa tena. Alikuwa na baraka mingi kulingana na Biblia, lakini alipoonyesha ujasiri kwa kazi ya Mungu akabarikiwa tena mara saba. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Unapokuwa mtu mzuri, moyo safi, unapomuomba Mungu, kwanza kitu chenye kimenifurahisha sana, ati hapa nani? Inasema hivi. Hebu sikia nisome yote. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Maombi ya mtu mnyofu, yaani mtu mzuri, mtu mnyofu ni mtu mzuri, na mtu mzuri ni mwenye ako na moyo kama ile inakuingisha ndani yako kwamba huyu mtu habadiliki, huyu mtu chenye amesema atatenda. Maandiko inasema ati maombi ya mtu mwenye mnyofu, yaani mtu mzuri, Mungu ni kuifurahia anaifurahianga. Hebu imagine mtu akifurahia wakati unapomuomba. Ati kama saizi nikuone unakuja kwangu kuniomba, badala nikuache kuniomba unaniomba, unaniambia sasa mimi nisaidie kwa 10K lakini kwa badala nikasirike nafurahia. Na unajua wakati anasema anafurahia inamaanisha anakupea bila tashwishi, yaani hakuna kizuizi. Unakuja kuomba, hebu imagine ukienda kuomba mtu, sijui kama umeshika imani kama unaishika zaidi ya mawazo yako. Unajua saa zingine mahubiri inakuwa ngumu kuliko mawazo ya watu. Hebu shika hii maandiko. Proverbs ama Zaburi, ama Zaburi, ni Zaburi.
Mithali.
Methali ya Methali sio Zaburi. Methali 15 tusome 8. 15 tusome hapo mstari wa 8. Biblia inasemaje? Bali mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Maombi, hapo ndipo nataka nianzie. Maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Yake nani? Yake Mungu yake. Si kama unashika? Yaani wakati unaenda kumuomba Mungu na wewe ni mtu mzuri. Wewe ni mtu mzuri. Wewe ni mtu mwenye watu hawatahangaika. Ati uko na 100,000 na kuna shida ya 20K hapo. Wewe roho yako ni roho mzuri kwamba hawatahangaika ukiwa na hiyo uwezo. Utapata umeambiwa roho wa Mungu atakunenea. Hapo ndipo unapata Mungu wa mtu anasema nimenenewa na roho, nitoe hizo pesa. Kunenewa na roho ni hiyo. Ati kwamba umeona kuna shida ya 20K hapa kanisani, kuna vitu inatakana ninunulie, nimebakisha 20K na uko nazo. Unapata umetoa once. Kwa sababu ulikuwa nazo. Na kwa sababu uko na moyo mzuri. Juu mtu mwenye hana moyo mzuri hata akiwa na ngapi hawezi toa. Hiyo ndio tofauti ya mtu mzuri na mtu mbaya. Nataka utofautishe mtu mzuri na mtu mbaya. Mtu mzuri akiwa hata na 100,000, kuko na shida ya 20K, hawezi toa hiyo 20K, atakuwa hata atajifanya hana pesa, hata hana pesa. Unajua kuna kitu moja nilikuja kugundua hapa duniani, watu hawana. Watu hawana pesa, hawana ukimwi, hawana corona. Corona kwanza wakati ulikuwa na mimi sina corona. Hata siku naenda kusalimia mtu hivi, kwanza mimi nilizoea kusalimia mtu hivi, naambia bwana mimi sina corona. Hiyo ni kitu yenye watu hawana. Yaani sasa kuna watu lakini watu hawana pesa, watu hawana. Unaweza omba mtu msaidie. Akusaidia hata 1,000 na akaona kama 10 ama 20. Lakini haki ya Mungu hatakupea. Na anajua tu pengine unaweza mrudishia. Nakwambia tu nisaidie tuna 1K. Niko pale. Na akatae. Huyo ni mtu mbaya. Ako nazo lakini hawezi kukupea. Lakini mtu mzuri anatoa. Lakini sasa sehemu ya kupeana, unasema kwa Mungu. Umefika kwa Mungu, kunahitajika jambo fulani. Umeamua kujitolea. Yule mtu mbaya hana hiyo shughuli. Sasa maandiko yanasema huyu mtu mnyofu, yaani huyu mtu mzuri, anapoenda mbele za Mungu kumwambia, kumwomba, hebu imagine kumwomba Mungu ni kufurahia, huwa anafurahia.
Yaani inamaanisha anaenjoy wakati huyo mtu anakuja kuomba. Hiyo ina maana atapatia hiyo kitu, hata hakutakuwa na upingamizi, hata hakutakuwa na nini. Mtu mwenye amefurahishwa na wewe, no need, atakubalia hapo hapo. Hapo ndipo utasikia watu wanakuwa wanauliza, kwani maombi ya huyu inajibiwa kwa haraka haraka? Maombi ya huyu inajibiwa kwa haraka haraka. Sisi tukiomba vitu hatupati, lakini huyu anaomba anapewa. Huyo mtu anapoomba Mungu, huwa Mungu anafurahia. Na mtu kama Mungu anafurahia, inamaanisha anampea hapo hapo. Utapata mambo yake yanaendelea. Utapata anasema mzigo yake ndio kwa Mombasa, sijui kuna pesa zinatakikana, kuna 500,000 inatakikana. Unapata tu mtu amejitokeza kwa moyo, kwa 500,000 mzigo imekuwa Mombasa, unapata mtu amejitolea kwa 500,000 anapatia. Anaenda anakwambia mzigo, akiuza mzigo anarudisha fedha zile zenye alipewa na mwenzake, anamrudishia. Anamwambia mzigo sasa nishatoka, nilikuwa nimekwama tu hiyo half a million. Half a million alipata vijana within a second. Lakini wewe 10,000 unaiombaga one year. Sio kuna tofauti? Kwa sababu yule mtu anafurahishana Mungu. Ni mtu mwenye unyofu. Kunyooka ni kuwa mtu mzuri. Kukuwa mtu mzuri ni mtu mwenye kwa moyo wake sio mtu wa kawaida. Ni mtu mwenye ako na Mungu. Ni mtu mwenye akiambia Mungu ukinipatia kiwango hichi nitakutolea hiki. Atakapopewa hata kudelay anapeana. Atakuja nayo hapa kama ameipanga. Mtashangaa anatoa wapi fedha? Watu wengine watamuita mwizi. Atakuja atakuwekelea kwa madhabahu, mtashangaa. Na afanyie Mungu kazi na fedha zake. Watu waanze kushangaa, hii huyu mtu anajua kujitolea. Hata yeye hataki sifa, hata hana haja by the way na sifa. Yeye tu alikuwa anataka kutimiza chochote alichokuwa ameongea na Mungu, kwa sababu hataki uadui, hataki kusumbuana na Mungu. Anajua Mungu hatasahau, asipofanya hivyo itamfuata mpaka miaka. Itamfuata hata kama ameitumia kwa project, itafuata mpaka hiyo project. Kwa sababu alikuwa ameaminia Mungu kwamba Mungu ukinipa hii, ukiniwezesha mwaka huu nifikishe kiwango hiki, hakika mwisho wa mwaka nitakutendea hiki. Anapata mahesabu zake zimeingia exactly venye aliomba, na yeye anaenda tu kwa account, anachukua na anapeleka kwa kazi ya Mungu, na inafanya kazi ya Mungu. Mungu akiwa mbinguni anafurahia sana. Na wacha nikwambie, hapa duniani hakuna kitu kizuri kama dhabihu. Unaona kumtolea Mungu dhabihu, Mungu anafurahia sana sana.